Maegesho ya magari ya halmashauri ya mji, na haya tutaenda kuyazungumza zaidi kwenye vikao vya RCC. Ile nini road board, lazima tukaseme haiwezekani kutoka Kidulia kuna eneo moja la maegesho ya magari, ukija mtaa wa benki daladala na magari mengine yanapaki barabarani, halafu wananchi wakitaka kupanda gari tuwakamate. Kwa nini unapaki hapo? Mimi nimeshawaruhusu wapaki, yaani wapaki popote, abiria wapande popote mpaka tutakapojenga maeneo ambayo daladala zitapaki na kuchukua abiria. Ukitoka pale eneo lingine liko wapi? Baada ya pale stendi imeenda kujengwa Nyaumata baada ya kuvutana mno. Mwananchi anaenda ofisi ya mkuu wa mkoa, anaenda hospitali ya rufaa ya mkoa, hana sehemu ya kupandia gari. Huku na huku, huku na huku imejengwa. Jua mvua la kwao, tumewambia wajenge, wamejenga, ni kadogo, lakini wajenge eneo kubwa zaidi. Mtu anaenda hospitali ya Somanda, tunafukuzana kila siku, usipaki hapa, usipaki hapa, msipandie hapa. Mbadala ni upi? Wapandie pale pale Somanda hospitali. Tutakapoona umuhimu wa kujenga kituo, ndo mambo mengine yataendelea, kwa sababu ndio lazima sisi kama serikali lazima pia tutimize wajibu wetu wakati fulani. Sasa unamwambia usile kwa jirani na nyumbani chakula hamna, inakuwaje? Mkurugenzi, hapa pamoja na ukuaji wa mji huu kuna changamoto ya dampo. Mzee, pale makaburini pale, kama unaenda Isanga pale, kuna takataka zimejaa pale zinatia kichefuchefu. Pale sio sehemu ya kumwaga takataka. Tukawaambia tengeni eneo, mkatuambia mmetenga eneo. Mpaka leo wananchi wanaenda kumwaga taka pale, hakuna mtu anasimamia. Upande wa pili kuna makaburi. Makaburi leo mpaka mwezi huu mwananchi amezikwa kwenye eneo la hifadhi ya barabara, hakuna mtu anasimamia. Sasa viongozi upande wetu na sisi lazima tuone, yaani huku sisi tunajenga miradi mizuri, tunaletewa fedha, lakini upande mwingine sehemu ya takataka hakuna, sehemu ya dampo hakuna, sehemu ya kumwaga maji taka haijulikani. Mvua zinaenda kunyesha sasa hivi, watu mashimo ya vyoo zitajaa maji taka, wataanza kupiga kelele, ndio njooni mnyonye maji, njooni mnyonye maji. Wanaenda kumwaga wapi? Lazima ijulikane. Sasa kwenye hili kwa kweli watumishi wenzangu, moja jumlisha moja itabaki kuwa mbili na haitakuwa tofauti. Tutasimamiana kweli kweli kwenye hilo eneo. Nia ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ya kukuza mji huu inatakiwa ieleweke na kila kiumbe anayevuta pumzi ndani ya wilaya ya Bariadi. Hilo ni swala la lazima. Mkurugenzi, uliniahidi pale kwenye mnada pale mnadani, kwenye mnada wa mifugo mtavunja pale, mjenge vizuri, wananchi wanaouza nyama na kuchoma nyama pale waende wakiwa vizuri, na sisi viongozi twende kama mfano tukale nyama pale. Sio wananchi wanakula nyama pale, mazingira hayaeleweki. Sisi viongozi tunaogopa kwenda kula kwa sababu ya mazingira, lakini wananchi ndio sehemu yao kupumzika. Mkurugenzi, ndio matumizi bora ya ardhi yayo sasa, na ndio pa kusemea hapa, hamna pengine. Au unasemaje kaka? Ndio. Na baraza la madiwani liko hapa, ndio wanaofanya maamuzi. Mkienda kwenye vikao mnajadili nini? Moja ya mambo mnaotakiwa kuzungumza ni kuwaelimisha wananchi kujenga kwa kuzingatia taratibu, lakini na majengo yetu, maeneo yetu, sisi kama serikali lazima tuwe mfano. Lazima tuwe mfano, hakuna namna. Mama Samia oye! Vipi, sindano inaingia vizuri ama? Inaingia vizuri? Kwa mwali kukiliwa na kwa kungwi pia kuliwe, sio kunaliwa kwa mwali tu.